Miaka 41 SUMA JKT, bidhaa zenye ubora na viwango vya kimataifa.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT Kanali Petro Ngata ametoa maagizo kwa meneja wa shamba la SUMA JKT Basotu Sajintaji Bahati Kidenya kushirikiana na watendaji wa SUMA JKT makao makuu kufanya utafiti mzuri wa mazao ya ngano na alizeti ili shirika liweze kuwekeza katika kilimo hicho kwa ubora na tija. Kanali Ngata ametoa maagizo hayo alipokuwa katika ziara ya kukagua shamba hilo lililopo katika kijiji cha Basotu wilaya ya Hanang mkoani Manyara.
Sasa hivi na yale mazao makuu ya kimkakati tumekuwa na gesi nchi, ukianza na mafuta ambayo ndio hii sasa inaitwa kata, lakini na ngano. Ngano sasa hivi tunatoa nje ya nchi. Sasa kama tukifanya research, kwa sababu wewe huko huko tusaidie kufanya hiyo research vizuri, tuone ina procedure zake zikoje za kuhakikisha kwamba tunakuja kuingiza sasa fedha zetu kwenye kilimo hicho tuweze kuipata tija. Tutakapokaa na msajili wa hazina akikubali tukabidhi na lenyewe tuanze kuliwekea mipango. Na mazao hapa mimi nilivyoyaona ni hayo mawili ambayo ndo tuanze nayo moja kwa moja, hilo la ngano na hilo la katama. Hayo ndo mazao ambayo tuanze nayo kwenye hili. Kwa hiyo hata kwenye hiyo nani yako proposal ya uendelezaji wa hapa tuiweke, tuiframe katika hayo mazao mawili kwa kuanzia. Basi yafanyie kazi hayo. Hayo maelekezo yafanyie kazi, ukapate hiyo kujifunza, na baada ya hapo sasa tutakapokuja sasa kuja kuingiza nani nguvu yetu, tunakwenda kwa uhakika.
Ndio afande. Ndio.
Maana hilo ndo hasa tunalolitaka.
Ndio afande.
Tusiende mahali ambapo tunabahatisha, hatutaki kwenda kwa kubahatisha. Kwa sababu wewe tulikuweka huku miaka mingapi sasa hivi? Mitatu.
Mitatu sasa.
Ilikuwa ni miaka ya kujifunza, tumeshajifunza. Kwa hiyo tuna uhakika tukija kuzalisha ngano, tuna uhakika 100% tutafanikiwa.
Kwa upande wake, meneja wa mradi wa shamba la SUMA JKT Basotu Sajintaji Bahati Kidenya amesema kuwa mradi huo ulianzishwa mwaka 2017 kwa ajili ya kuongeza mapato ya shirika na uchumi wa taifa.
Afande, mradi wa shamba la kilimo cha zao alizeti upo chini ya SUMA MM, ulianzishwa mwaka 2017 2018 ikiwa ni kwa ajili ya kuongeza kipato cha SUMA JKT na kuongeza kuinua na kuweza kuinua uchumi wa taifa. Jumla ya ekari tulizoazimishwa afande ilikuwa ni ekari 1000. Zinazolimika kwa sasa ilikuwa ni ekari 500. Kwa sababu walitupa ekari 1000 lakini kwa kuna vichaka na miti. Mwanzoni zilikuwa zinalimika ekari 700, lakini kutokana na kupunguza kulima siku hadi siku tulianza na eka 700 zilikuwa zinalimika. Kutokana na uwezo ulikuwa unapungua, tukapungua tena tukawa tunalima ekari 500 ambazo mpaka sasa tuko nazo ndo zinazolimika afande.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT Kanali Petro Ngata katika ziara hiyo alipitia katika halmashauri ya mji wa Hanang ambapo alipokelewa na katibu utawala wa wilaya hiyo Mheshimiwa Paulo Bura, ambaye ameeleza kuwa uwepo wa SUMA JKT katika shamba hilo kumepunguza matukio ya uhalifu kwa kiasi kikubwa.
Kwa sababu yale mashamba wakati yanatoka sasa kule kwa watu wa NAFCO waliyakabidhi kwanza wizara, na wizara baadaye kuna watu walikuwa wanaendelea kuishi kule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namna hata kuwatoa ilikuwa changamoto.
Ndio.
Kwanza tulikuwa tuna malengo kwamba ianzishwe kabisa kikosi pale kama kile cha Makuyuni, lakini hatukufikia hapo, ndio ikaanzishwa ile detach.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Lakini pia SUMA nao waingie wafanye kazi kule.
Ndio.
Kikubwa ni kwamba kulikuwa na majengo ya umma yalikuwa yamekaa tu kule, hayana utaratibu, watu walikuwa wananyofoa milango, mwingine mara anatoboa ceiling, kwa hiyo kuna uharibifu mwingi ulikuwa unafanyika.
Idle. Yes. Ndio. Ndio.
Tukasema basi tukiweka jeshi kule pengine mambo yatatulia, na kwa kiasi kikubwa ilitusaidia.
Itatulia.
Hata wale waliokuwa wanakodisha mashamba, watu wanachungiwa mazao yao, wengine wanavuna, yaani ikifikia muda fulani, ili mradi uhalifu tu.
Uhalifu tu.
Kwa hiyo tuliona kwamba uwepo wa jeshi kule ni jambo la muhimu kwa ajili ya kuimarisha usalama, kwa sababu rasilimali kule ziko nyingi, kuna matrekta yale ya zamani makubwa, kuna magodown na nini, kuna Vipuri vingi sana vya mashine.
Ndio. Ni kweli. Kabisa. Yes, yes. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuliona uwepo wa jeshi kule ni muhimu.
Ni kweli.
Walipoingia Suma na baadaye tulipopata kile sehemu ya kikosi ya Makuyuni JKT na wenyewe walipoingia kule, basi nguvu ikawa imeongezeka na uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa. Hata sisi movement ya kwenda mashambani imepungua kwa kiasi kikubwa.